All Kenyans, I'm Evangelist Ken. Niko hapa kwa ajili ya kupeana rambirambi zangu na pole zangu kwa Bwana Tony Ndiema na familia yao. Tony Ndiema tumempoteza na ametuacha. I know that there is a day hata pia mimi nitawaacha. I know that there is a day hata pia wewe unayetazama klipu hii utakuja kutuacha. Lakini nasema tu pole kwa familia ya kina Tony Ndiema. Tumepoteza nyota yetu, tumepoteza mtu wa maana, tumepoteza kijana wetu mwenye maono na mwenye vision. Oh my God. Tony Ndiema, Mwenyezi Mungu aweke roho yako mahali pema peponi. Nakumbuka kuna siku nilikuona Ugunja. Nakumbuka kuna siku nilikuona Nairobi. Nakumbuka hapa hapa Mombasa tena nimekuona. Lakini sasa sitakuona tena. Oh my God. Mwenyezi Mungu aweke roho yako mahali pema peponi. Mwenyezi Mungu aweke roho yako mahali pema peponi. Na Bwana wa mbinguni akumbuke familia yenu. Na Bwana wa mbinguni akumbuke masisters na mabrothers ambao wamebaki kule kwenu. Na Bwana wa mbinguni akumbuke wazazi wako ambao wamebaki wakikuomboleza kule nyumbani. Awalinde na awabariki na wafunike na damu ya Yesu Kristo. Ni maombi yangu nikiwa hapa Mombasa. Tony Ndiema, roho yako iwekwe mahali pema peponi. Umekuwa mtu wa maana kwetu, umekuwa mtu wa maana kwa taifa, umekuwa mtu wa maana kwa jamii, umekuwa mtu wa maana kwa boma. Lakini sasa imefikia hapo, shetani amefanya mambo yake. Hata kama shetani amefanya mambo yake, tunasema kwamba na Mungu akaiweke roho yako mahali pema peponi. All Kenyans, ni huzuni na ni huzuni na ni machungu sana kumpoteza ndugu yetu kwa hiyo miaka na kwa hicho kipaji chake. Ni huzuni sana. Himizo yangu ni kuambia tu Wakenya wenzangu, mandugu zangu, sisi wote ni Wakenya, madada zetu, wazee na wamama, tuzidi kumsongea Mungu, tuzidi kumtafuta Mungu, maana kesho yako huwezi jua kutakuwa namna gani. Leo yako huwezi ukajua itaisha vipi. Usiku huu huwezi jua utaisha vipi. Mchana huwezi elewa itaisha vipi. Kama hauna Mungu, mambo inaweza ikakubadilikia. But it's better mambo ya kubadilikia ukiwa ndani ya Kristo Yesu. Nawakaribisha katika wokovu. Na kuomba na kusihi. Tafuta Mungu madamu anapatikana. Usikose kuomba mwanabiashara. Usikose kuomba mtendakazi. Usikose kuomba we mfanya kwa kampuni, unafanya kwa kampuni fulani. Omba Mungu azidi kukulinda, kuongeze miaka. Unafundisha, we ni mwalimu, omba Mungu akuongeze miaka. Wewe ni polisi, wewe ni mwanajeshi, omba Mungu akuongeze miaka. Wewe ni politician, omba Mungu akuongeze miaka. Wewe ni tiktokers, omba Mungu akuongeze miaka, usije ukafa mapema. I'm here to tell you my brother and my sister, mahali Kenya imefikia, wenzetu wanapoteza maisha ovyo ovyo. Unapoangalia Citizen TV na channel zingine, yale mambo ambayo yanatokea ni mambo ya ajabu ajabu. Na mimi napenda kusema kwamba ukiona yametokea kule, si ajabu yakatokea hapo kwako, na si ajabu yakatokea hapo kwenu. Basi that's why niko tu hapa kukuambia na kukuhimiza, dada yangu, tutafute Mungu. My brother, tutafute Mungu. Mzee, tutafute Mungu. Kenya ama taifa letu limefika mwisho. Watu wanapoteza maisha ovyo ovyo. Mara magari zinaua watu, watu wanaanguka kwa mito, watu nyumba zinawaangukia, watu stima zinawalipua, watu wanapigwa, wengine wanawindwa kama wanyama, wanapigwa marasasi ovyo ovyo, wengine ni vita kila pahali. My brothers and my sisters, nikiwa hapa kama ndugu yenu na tena kama pastor wenu, na nawaheshimu na nawapenda sana. Nawaomba, popote unaishi, tafuta Mungu. Popote unaishi, chukua hatua ya kwenda kanisani. Uambie tu Mungu, niongeze miaka ya kuishi. Anthony Ndiema ndio huyo ameenda, na si kwamba amekosa pesa, si kwamba amekosa chakula, si kwamba amekosa mavazi, si kwamba amekosa nini, lakini ghafla bin fu Anthony Ndiema tunampoteza. Wewe siku yako itakuwa namna gani? Usiku wako utakuwa namna gani? Mwaka huu una vision gani? Unaweza ukawa na vision ya kwako, lakini pia kuwa na vision ya Mungu. Unaweza kuwa na biashara za kwako, lakini pia kuwa na biashara za Mungu. Unaweza kuwa na mawazo ya kwako, Lakini pia kuwa na mawazo ya Mungu. Unaweza ukawa na hatua za kwako na kuomba pia, endelea kuwa na hatua za Mungu. Weka imani kwa Mungu akulinde. Weka imani kwa Mungu akubariki na kutetee popote uingiapo na popote utokapo. Na waombea Wakenya wenzangu na matiktokers wenzangu na wale maviewers wangu, wale masupporters wangu. Tunapoomboleza kifo cha Anthony Ndiema, tuombe Mungu sana. Anthony Ndiema, I love you so much my brother. Nilikupenda tu bure kipindi nilikuona, lakini Mungu wa neema aweke roho yako mahali pema peponi na alinde familia yenu na alinde wale ambao wamebaki. Sina mengi ya kuongea, sina mengi ya kusema, maana nasikia ndani ya roho yangu nikiwa na huzuni mkubwa, nikiwa na mshtuko mkubwa, lakini najua Mungu atatusaidia na atatuongoza sisi ambao tumebaki. Tuzidi kupendana, tuzidi tu kuheshimiana, tuzidi kuwaziana mema, tusije tukauana ovyo ovyo, tupendane tu, maana sisi wote ni wanadamu na tu wapita njia katika dunia hii. So haina maana unikasirikie ukasirikie mwenzako. Bwana akutende mema. Wewe ambao umenisikiza, Bwana akubariki sana. Usikose kunifollow na usikose kulike video zangu. Tufanye tu wema na tufanye tu heshima, na Bwana atatubariki sana. Ukiona clip zangu, basi majina yangu naitwa Evangelist Ken Wasonga, niko Mombasa. Naomboleza kifo cha rafiki yangu Anthony Ndiema.